Kibali cha kusimama katika madhabahu ya Bwana. Nishukuru mchungaji kiongozi, lakini pia na ofisi ya mchungaji na idara ya maombi. Mungu awabariki sana sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia nishukuru kiongozi tangu ibada imeanza, kiongozi wa maombi, mwalimu wetu wa Sunday School, Mungu akubariki. Lakini pia Mungu awabariki wana praise. Kuna kitu kikubwa sana sana sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na saa hii nataka nishirikiane na wewe maneno ya Mungu kwa ufupi, alafu tutaenda kuomba. Ninachoamini ni kwamba siku ya leo ni ya kwako. Narudia tena kusema nikiwa na uhakika kwamba siku ya leo ni ya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Naomba msomaji wangu uwe tayari, maiki yako iwe sawa, na tunaelekea moja kwa moja katika neno la Mungu. Amen. Ujumbe wangu wa leo unasema hivi: Uzia lazima afe. Uzia lazima afe. Uzia lazima afe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kitabu cha Isaya sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Sijajua msomaji kama na mic. Kitabu cha Isaya sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia,
Biblia inasema katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, nini kilitokea?
nalimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi
Anasema nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi
kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita. Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi.
Ndio. Amen.
Dunia yote imejaa utukufu wake. Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi. Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa maana nimepotea,
Kwa maana nimepotea. Ndio.
kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu,
Mimi ni mtu mwenye midomo michafu.
nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu,
Lakini haishii tu hapo kuwa na midomo michafu, lakini ninakaa kwa watu wenye midomo michafu.
na macho yangu yamemwona Mfalme, Bwana wa majeshi.
Biblia inasema na macho yangu yamemuona Bwana. Ishia hapo. Macho yangu yamemuona Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na macho yangu yamemuona Bwana wa majeshi. Na ndio maana katika mstari wa kwanza anasema katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi. Huyu anayeongea hivi ni nabii wa Bwana aliyechaguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Aliandika sura ya kwanza alikuwa hajamuona Bwana. Aliandika sura ya pili akiwa hajamuona Bwana. Aliandika sura ya tatu akiwa hajamuona Bwana. Akaandika sura ya nne ya hicho kitabu cha Isaya akiwa hajamuona Bwana. Sura ya tano ameiandika akiwa hajamuona Bwana.
Sura ya 6 anasema Mfalme Uzia katika mwaka ule alipokufa ndipo nilipomuona Bwana. Na ndio maana ujumbe wangu unasema Uzia lazima afe katika maisha yako. Bado hujanielewa. Kuwa active rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Uzia lazima afe ili umuone Bwana. Isaya hakumuona Bwana. Ni nabii wa Bwana, mtumishi amechaguliwa, lakini alikuwa hajamuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma sura ya kwanza kitabu cha Isaya sura ya kwanza, anasema Bwana alimtokea kwa maono, sio kwa kumuona. Maono maana yake kama picha, hajamuona uhalisia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sura ya kwanza mpaka sura ya 5 alikuwa hajamuona Bwana. Alipomuona Bwana akasema ole wangu mimi, nilikuwa nimepotea. Kwa nini amepotea? Na anasema amekaa katika watu ambao wana midomo michafu, na yeye ameambukizwa kuwa na midomo michafu. Midomo michafu ni ya namna gani? Manake kuna matusi humo. Haleluya. Mtu akisema yule ana mdomo mchafu, manake nini? Wamama mnasemaga hizo. Eh? Halo? Eh? Anakuwa na nini? Matusi. Ndicho hichi anachokiongea. Isikusumbue kwamba ni nabii. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mtumishi ni kitu kingine, kumuona Bwana ni kitu kingine. Na ndio maana mtumishi hatumpimi katika, huwezi ukanipima mimi nikiwa nahubiri hapa, nipime baada ya hapa nikiwa nje ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kunipima hapo ukasema mtumishi, aya. Nipime nikiwa kule mtaani, wakati nakutana na watu, naongea nini? Midomo yangu inaongea nini? Reketea payakataya. Leo Uzia lazima afe kwenye maisha yako ili umuone Bwana. Lazima afe ili umuone Bwana. Mimi wanasema hivi, mimi nakuruhusu wewe nipime, maana Biblia imeruhusu. Pimeni hizo roho kama zinatokana na Mungu. Pima huyo mtumishi. Na umpimi kwa mahubiri, mpime nje ya mahubiri. Haleluya. Haleluya. Huyu mfalme Uzia ni nani? Huyu Uzia ambaye tunamzungumzia ni nani ambaye anatakiwa afe? Kitabu cha Nyakati wa Kwanza sura ya 26. Huyu Uzia ni nani? Rapasheke. Leo kuna nguvu kubwa sana isiyo ya kawaida. Hautatoka kama ulivyoingia. Uzia wako leo lazima afe. Ninachojua ya kwamba neno la Bwana li hai na tena lina nguvu. Umefika hapo?
Mstari wa ngapi?
Kuanzia mstari wa kwanza tutasoma sura nzima, usikie Uzia ni nani. Utaenda kasi kidogo. Naomba na kama una Biblia na wewe fuatilia hicho kisa cha Uzia, umjue Uzia ni nani, ili ninaposema Uzia kwenye maisha yako lazima afe, ujue ni nani, alikuwa nani, mpaka Isaya aseme mfalme Uzia alipokufa mimi ndipo nilipomuona Bwana. Huyu Uzia ni nani? Let's go.
Nitasoma.
Yes.
Kwa zamu zao mabawabu wa Wakora wa Shelemia mwana wa Kore wa wana wa Ebiasafu.
Ni hapo kweli? Eh? Ni wa pili eh? Asante. Nyakati wa pili 26. Asante mtumishi. Ndege imeshaanza kupaa sasa.
Tasoma. Na watu wote wa Yuda wakamtwaa Uzia, naye alikuwa mwenye miaka 16.
Biblia inasema watu wote wa Yuda wakamchukua Uzia akiwa na miaka 16, wakamtawaza awe mfalme. Ndio.
Wakamfanya awe mfalme wa mahali pa Amazia babaye. Huyo akajenga Elathi akaurudisha kwa Yuda baada ya kulala Mfalme pamoja na babaze. Uzia alikuwa na umri wa miaka 16
16.
alipoanza kutawala. Akatawala huko Yerusalemu miaka 52, na jina la mamaye aliitwa Yekolia wa Yerusalemu.
Ndiyo.
Akafanya yaliyo ya adili machoni pa Bwana, sawasawa na yote aliyoyafanya Amazia babaye. Akajitia nia amtafute Mungu katika siku za Zekaria, aliyekuwa anafahamu katika maono ya Mungu na muda wa Nikishia.
Ndiyo.
Akatoka akapigana na Wafilisti, akavunja ukuta wa Gati na ukuta wa Yabne na ukuta wa Ashdodi. Akajenga miji katika Ashdodi na kati ya Wafilisti. Mungu akamsaidia juu ya Wafilisti na juu ya Waarabu waliokaa Gurbaali na juu ya Wameuni na Waamoni. Wakampa Uzia zawadi, likanenea jina lake
Likaenea jina lake.
mpaka pa kuingilia Misri, kwa kuwa akaongezeka nguvu mno. Tena
Akaongezeka nguvu mno. Amen. Ishia hapo. Taendelea mstari wa 11. Biblia inasema zaidi ya hayo Uzia alikuwa na jeshi la watu wa kupigana waliokwenda vitani vikosi vikosi, sawasawa na hesabu waliohesabiwa na Yehieli mwandishi na Mesaya msimamizi, chini ya mkono wa Hanania mmojawapo wa maakida wa mfalme. Niende 16 kwa sababu ya muda. 16 anasema lakini alipokuwa na nguvu, nani huyo Uzia, moyo wake ulitukuka hata akafanya maovu. Huyu mwanzo Biblia inasema aliadhimia moyoni mwake kumtafuta Bwana, na Bwana akaanza kuonekana kwake. Alipokuwa anaonekana kwake, akapiga miji mingi sana, akajenga ile miji, akasimamisha majengo yenye utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema habari zake zikaenea sana kwamba kuna mfalme mwenye nguvu yuko Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa 16 anasema lakini alipokuwa na nguvu na moyo wake ulitukuka hata akafanya maovu, akamwasi Bwana Mungu wake, kwani aliingia hekaluni mwa Bwana ili afukize uvumba juu ya madhabahu ya kufukizia. Azaria kuhani akaingia nyuma yake, na pamoja naye makuhani 80 wa Bwana mashujaa, wakamzuia Uzia mfalme, wakamwambia si haki yako Uzia kumfukizia Bwana uvumba, ila ni haki ya makuhani wana wa Haruni waliofanywa wakfu, ili wafukize uvumba toka katika patakatifu, kwa kuwa umekosa, wala haitakuwa kwa heshima yako kutoka kwa Bwana Mungu. Akaghadhabika Uzia, naye alikuwa na chetezo mkononi cha kufukizia uvumba, naye hapo aliwaghadhabikia makuhani, ukamtokea ukoma katika paji la uso wake mbele ya makuhani, nyuma ya Bwana, nyumbani mwa Bwana, karibu na madhabahu ya kufukizia. Azaria kuhani mkuu na makuhani wote wakamtazama, na angalia, alikuwa na ukoma pajini mwa uso. Wakamtoa humo upesi, hata na yeye mwenyewe akafanya haraka kutoka, kwa sababu Bwana amempiga. Uzia mfalme akawa na ukoma hata siku ya kufa kwake. Akakaa katika nyumba ya pekee kwa kuwa ni mwenye ukoma, maana alitengwa na nyumba ya Bwana. Na Yotham mwanawe alikuwa juu ya nyumba ya mfalme akiwahukumu watu wa nchi. Basi 22, pointi yangu iko hapo. Basi mambo yote ya Uzia yaliyosalia, ya kwanza na ya mwisho, aliyoandika Isaya. Wenye Biblia waniambie hapo, Isaya akafanya nini? Isaya, Biblia inasema basi mambo yote ya Uzia, mambo yote ya Uzia yaliyosalia, ya kwanza na ya mwisho, aliyoyaandika Isaya nabii mwana wa Amozi, Basi Uzia akalala na babaze, yani akafa akazikwa kwenye makaburi ya baba zake, wakamzika pamoja na baba zake. Katika pointi yangu iko hapa. Uzia umeshamjua ni nani? Uzia alikuwa ni mfalme katika mji wa Yuda na alitawala akiwa na miaka 16. Walimweka kutawala kiti cha ufalme. Biblia inasema mstari wa 22, huyu nabii Isaya kazi yake ilikuwa kumfuatilia Uzia. Leo amefanya nini Uzia? Leo Uzia anatakiwa kwenda wapi? Leo Uzia amepiga miji gani? Na ndio maana unaona anasema aliandika mambo yote ya mfalme Uzia. Maana yake mtu ambaye anaandika habari zako yuko pamoja na wewe. Halo, halo, halo. Yuko pamoja na wewe. Uzia wakati inatakiwa awe hekaluni mwa Bwana, yeye yuko na Uzia. Naanza kukuingiza mahali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati inatakiwa awe hekaluni, anamlilia Bwana, anamwomba Bwana ili amfunulie kwa ajili ya nchi, yeye yupo kwa habari za Uzia. Mfalme Uzia. Leo yuko mji fulani, leo amejenga kuta kule, leo amejenga miji. Kazi yake anaandika, anaandika, anamfuatilia. Kama wewe leo unavyofuatilia mtandaoni watu maarufu. Haleluya. Haleluya. Yaani ukiamka tu hujaomba, hebu niwashe data. Ah, jamani. Ah, nilijua tu. Huyu aferigi huyu. Upo kwenye bando. Bwana Yesu asifiwe. Uko pale unamfuatilia mtu habari zake, amefanya nini? Maana yeye ni star. Ule muda unaotumia kwa ajili ya Uzia, unamfuatilia Uzia, unafuatilia mambo yake, kujua leo amefanya nini, leo amekula nini, leo kavaa nini. Huo muda ungeutumia hekaluni, laiti ungemuona Bwana katika jina la Yesu. Haleluya. Na ndio maana nikakwambia Uzia lazima afe. Biblia inasema hiyo sura ya 6 ndipo jamaa anafunguka macho. Maana sasa baada ya mfalme Uzia kufa, jamaa akarudi hekaluni. Akarudi kanisani. Akarudi kanisani yo. Haleluya. Ndio anasema jamani, jamani, sikujua. Kumbe baada ya mfalme Uzia alipokufa, ndipo nilipomuona Bwana katika kiti chake cha enzi. Kuna mambo ambayo kwenye maisha yako huwezi kuyaona mpaka Uzia wako amekufa. Kuna mambo ambayo huwezi kuyapata mpaka Uzia amekufa. Huwezi ukamwona Mungu kama Uzia umemng'ang'ania. Huwezi kufika mahali, huwezi kumuona Mungu akifanya mambo makubwa kwenye maisha yako kama Uzia hajafa. Uzia dawa yake ni moja, sio kumwombea Uzia, nenda pembeni. Uzia ninakuondoa, Uzia ninakupiga fire, Uzia toka, Uzia. Uzia dawa yake ni moja, lazima afe. Haleluya. Achana nayo maombi hayo. Hayo mengine ombea mambo yako. Unapofika ukajua mfalme Uzia amekamata maisha yako, maombi ni ya kumuua Uzia peke yake. Haleluya. Hey. Jesus. Uzia. Swali linarudi kwako, Uzia wako ni nani? Uzia wako ni nani? Anayezuia usimuone Mungu. Hayo inawezekana sio maisha yako. Sio maisha yako. Isaya sura ya 1 mpaka ya 5 hayakuwa maisha yake. Na miaka mingi, kumbuka huyu jamaa alitawala na miaka 16, akafa na miaka 54. Is it? 70, 68, toa 16. Jamaa anasota tu. Uzia. Leo Uzia jamani.
Leo Uzia, nataka nikwambie, Uzia asipokufa kwenye maisha yako, utaenda miaka mingi katika jambo moja. Yaani utastruggle na hilo jambo kwa muda mrefu, kwa sababu bado hujajua Uzia anatakiwa afanywe nini. Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Uzia wako ni nani? Jamaa anasema midomo yangu ilikuwa michafu. Ni nabii. Uzia, kumbe hata maneno yako yanaweza kuwa uzia. Yaani wewe mwenyewe ukajitengeneza kuwa uzia. Midomo michafu. Midomo michafu. Midomo michafu. Wengine wako hapa wakitoka hapa. Hey. Yaani huko mtaani anaweza akatoa neno, wewe ndio unaona aibu. Sio yeye anaona aibu, wewe ndio unaona aibu uliyelisikia. Bwana Yesu asifiwe. Uzia wako ni nani? Yawezekana kauli zako ni uzia. Kuna watu wakikusikiliza unavyoongea tu hawawezi kukuunganisha na muujiza wako. Bado sijaeleweka. Kuna watu wako hapa wana connection za kazi, nikwambie, lakini wakiangalia unavyoongea, huyu aende kunizalilisha. Huyo ni uzia. Lazima utambue uzia wako ni nani. Na uzia haombewi maombi tutoka. Baba, wewe unanijua. Huyo alikuwa nabii. Wewe ni nabii. Nabii mkubwa. Wewe ni nabii. Mpendwa, ufahamu wako usipofunguka, haya maisha ya kuishi ndani ya Kristo Yesu utayachukia. Utaona Mungu muoni, Mungu muoni. Jiulize, uzia wangu ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Uzia anaweza akawa tabia zako. Tabia. Dada uolewi, shida ni nini? Mbona wanaume wapo tu hawana shida? Kaka, shida nini uowi? Mbona wadada wako wengi tu? Angalia uzia wako ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naongea na mtu leo hapa. Mungu anaongea na mtu leo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Uzia wako ni nani? Sio tu oh, mimi sipendwi, mimi wananichukia. Uzia yupi? Uzia anaweza akawa tabia. Inawezekana unaendekeza dhambi, akawa uzia wako anazuia usimuone Mungu. Endelea kucheza. Uzia hana huruma. Uzia hana huruma. Yes. Na Waingereza wanasema kill them, kill them. My God. Hallelujah. Hallelujah. Ua kabla hajakuua. Na hiyo ndio principle pia ya kiroho. Ukisubiria umeisha. Huyu nabii ashukuru. Bwana Yesu asifiwe. Ashukuru. Maana Uzia akajichanganya, jamaa yuko tu anaandika. Leo Uzia ameenda hekaluni anataka avumbize, afukize uvumba. Anaandika tu. Yuko wewe ni nabii, natakiwa uwe hekaluni, wewe umefunga. Uzia akimwa njoo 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 njoo, kuna buffet ya chakula. Bwana ni mwema. Bwana Yesu asifiwe. Wewe fukia tu chakula hiyo. Fukia tu. Hujui ndo uzia wako. Ukiambiwa ufunge siku moja shida, utafunga kwa lazima. Muulize Yona. Yona alifunga siku 3 kavu.
Haleluya. Tatu kavu, alafu yupo kwenye tumbo la wanaita ni nyangumi ama nani yule. Haleluya. Huyo samaki jamaa yuko humo. Sasa anachokula yule samaki si ni haya maminyo minyo. Kwa hiyo siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu ndio jamaa anatapikwa huko pu. Yuko hoi. Akasema hapa nimesalenda, naenda mwenyewe mzee waka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usione kana kwamba watu wanakulazimisha, ni kwa faida yako. Kuna Uzia ambaye hawezi kuondoka mpaka umefunga na kuomba. Haleluya. Kuna tabia kwenye maisha yako haziwezi kuondoka mpaka umefunga na kuomba. Na ndio maana kila siku wewe ni wa kutubu sana. Sasa nimeamua kusimama. Nimeamua. Yes. Yes, nimeamua. Na fire ya leo iliyopita leo. Ukitoka tu pale tayari ka message, vipi utakuja? Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Ka message, utakuja? Yule kuku yuko tayari. Uzia anaandaa mazingira. Nakwambia usipojua Uzia amekamata. Isaya aliona ni hali ya kawaida. Aliona ni maisha ya kawaida. Utakapofika ukaanza kuona Mungu ni wa kawaida, hapo ndipo utakapofeli. Huwa najifunza sana kwa Paulo, anasema hapa nilipo bado natamani nimjue zaidi kina chake na mapana yake. Na mtu anayesema hivyo amempiga nani huyu nani wa Artemi, anaitwa nani? Mzimu ambaye walikuwa wanamuita Mungu wa Efeso, Artemi. Jamaa amesambaratishwa. Anaposema hivyo Paulo Biblia inasema amepigana na hayawani. Yaani vita ilitoka rohoni ikaja kiuhalisia kimwili. Anasema nilikutana na hayawani nikapigana nao. Hayawani ukisoma Biblia Kiingereza wanaongea ni beast, nini beast. Waingereza mnisaidie basi. Beast. Huko huko. Maana yake ni nini? Mnyama mkubwa la kutisha. Paulo alikutana nayo live. Umetoka kwenye vita ya kiroho imekuja kimwili. Huyo mtu amepiga hao wanyama, lakini anasema nataka nimjue zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake anatamani zaidi. Utakapoona hali ya kikawaida, umeridhika na maisha yako, umeridhika na viwango hivyo unavyotembea navyo vya kimungu, umekufa. Uzia ameshakamata. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Okay. Dalili za kuonesha Uzia amekamata kwako ama anakuongoza. Dalili ya kwanza ama ishara mojawapo ambayo ukiiona kwenye maisha yako ujue Uzia yuko hapo. Ya kwanza, dalili ya kwanza, ukiangalia maisha yako hayajafika mahali ulitakiwa kufika. Ukiona maisha yako, yani ile umekaa mwenyewe chumbani, uko mwenyewe. Usitake, unapoangalia maisha yako kaa mwenyewe. Hata kama una mke, kuna muda hebu kaa mwenyewe, alafu jitathmini. Hivi ninavyotembea na Mungu, haya maisha nilionayo ndo hapa nimetegemea kufika? Ukiona bado, ujue Uzia yuko hapo. Kwa hiyo angalia maisha yako. Je, umefikia mahali ambapo unaona ama ndani yako ulikuwa unaona utafika? Kama unaona hujafika, Uzia yuko hapo. Jambo la pili, kupoteza msukumo ama shauku Ndani yako. Na hapa tuna bezi sana kwenye mambo ya ibada, maombi. Ujichunguze. Una msukumo ndani yako binafsi? Una msukumo binafsi? Ibada ya Jumapili, yaani kuna mtu ibada ya Jumapili imefika Jumamosi anatamani hii Jumapili mbona haifiki? Kwa sababu anatamani kuja nyumbani mwa Bwana apokee kitu ambacho kitazidisha kumuongeza zaidi. Wewe bado hujapata huo ufahamu kwa sababu Uzia amefunga maisha yako. Unaona tu kawaida. Usipoenda, usipokuja, usipoomba, yani you don't care. Huna msukumo, huna moto ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Niko na watu. Niko na watu. Punga namna hii. Ndio maana nimekuambia hii ni ya kwako special. Wala usiseme hii inamuhusu fulani. Msukumo unao. Watoa huduma, unatoa huduma kwa msukumo wa ndani wa Roho Mtakatifu, au unataka ufurahishe tu watu? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Hapa na bezi sana ndani ya kanisa. Huwezi kumuona Mungu kama ndani yako hakuna shauku na msukumo na ile kiu. Anasema njooni kwangu mnunue, lakini mtanunua bure. Nini? Wale wenye kiu watanunua bure. Watanunua bure nini? Nguvu za Roho Mtakatifu utapokea bure. Bure ni maamuzi yako. Jambo la tatu, kurudishwa nyuma kwa ghafla. Ghafla jambo limetokea. Umeanzisha biashara pap, kwa muda mchache biashara imekufa. Kwa muda mchache ulikuwa vizuri kiroho, umekufa kiroho. Hutamani tena kwenda kanisani. Huna hamu ya kwenda kanisani. Kuna mtu tu amekutamkia neno baya hapa kanisani, sasa siendi hilo kanisa lao. Hili ni kanisa lao au ni kanisa la Yesu? Usimsusie Mungu yo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Inawezekana tu ametumika kama Uzia. Wewe piga yale maneno, haya maneno ya Uzia, na piga chini, naendelea na Bwana. Na kanisani naenda. Na Bwana nitamtumikia. Huyo ndo mtu wa imani ambaye ndani yake kuna waka moto. Anamjua ambaye anamfuata kanisani. Anamjua unakuja kanisani kwa ajili ya nini. Haleluya. Haleluya. Unakuja kanisani kwa sababu unajuana na mzee Makishe au na mama yangu Irene. Asiponiona atajisikia vibaya. Ah, acha niende tu yani. Na huu mguu ni wa kuvuta. Ni wa kuvuta, lakini nitajitahidi tu. Uzia amekukamata. Jambo la ngapi tunaingia? La nne. Kuzuiliwa kwa watu wapya kwenye maisha yako. Miaka yote una watu wale wale. Katika maisha yako unatakiwa ujue hicho Mungu alichokuwekea kwenda kwenye hatima yako. Yawezekana kazi yako, yawezekana huduma, yawezekana chochote kile, unahitaji watu wapya. Mungu alete watu wapya, destiny helper wapya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona watu wapya hawaji, Uzia amewazuia. Maana yake Uzia anasema, wewe ubaki level hiyo hiyo. Wewe ubaki na watu wako hao hao. Haitakiwi uinuke zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hapa tuna watu wakubwa hapa. Inawezekana una connection na watu wa serikalini wakubwa ambao ukienda tu kuongea nao hivi wanakupa kitu. Wale wakuuliza, sasa mzee unataka ukae wapi? Haleluya. Au una ndugu yako, una sehemu haina mtu.
Sasa kama Uzia yupo kwenye maisha yako, lazima atazuia watu wapya wasije kwako. Ni hatari sana kwenye maisha usipojua kwamba watu wapya na wahitaji walete mawazo mapya, walete changamoto mpya, walete neema mpya kwenye maisha yako. Inawezekana kwenye biashara wateja ni wale wale, tena ni wa kukopa. Utainuka lini? Uzia amekamata. Leo Uzia wako anakufa kwa jina la Yesu. Uzia hana maombi yoyote, ni ya kufa. Haleluya. Mzee wa serikali hapa na sheria. Hii mzee ni kiroho, hatuui kimwili. Haleluya. Roho ya Uzia lazima ife kwenye maisha yako. Point yangu ya mwisho ya tano. Harapasheketerebo. Sawa. Point yangu ya tano. Majira yako yakivurugika. Unapoona majira yako yanavurugika, ulitaka jambo hili lifanyike mwezi huu, linafanyika mwakani. Kuna jambo ulikuwa unalitaka. Kazi ya Uzia ni kukuvurugia majira yako, nyakati zako, muda wako anapoteza. Ilitakiwa uolewe mwaka huu, utaolewa mwaka 2027. Amevuruga. Ulitakiwa upate kazi mwaka huu, Uzia amezuia. Bwana Yesu asifiwe. Anakuvurugia majira yako. Na ndio maana Isaya usome, kuna kitu hapa hajasema tu, amesema hivi ule mwaka alipofanyaje? Alipokufa mfalme Uzia, ametaja majira. Bwana Yesu asifiwe. Ule mwaka ambao alikufa, hajasema tu mfalme Uzia alipokufa nilimuona Bwana. Anasema ule mwaka. Manake anazungumzia yale majira ambayo mfalme Uzia alikufa, mimi ndipo nilipomuona Bwana. Maana yake kuna majira mengi aliyapoteza ya kukaa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Uzia wako ni nani? Ndio swali langu leo. Na leo utaona mambo makubwa sana. Mungu ataenda kumuua huyo Uzia wako. Hiyo roho ya Uzia inaenda kufa. Labda usiwe tayari tu ndani yako. Mimi kweli kweli kweli. Hapana. Hapana. Sasa hela nitapata wapi? Uzia wako afe. Mpendwa, kuna neema kubwa sana Mungu anapojifunua ukamuona kwa macho. Isaya anasema ndipo nikamuona kwa macho yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka ule wimbo anasema, Mungu Baba, nimesikia habari zako leo hii Baba, nataka nione kwa macho. Kusikia tu haitoshi. Hata mapepo yanasikia. Hata wachawi wanasikia. Waganga wanasikia. Lakini kitakacho kutofautisha ni matokeo ambayo umeyaona. Watu wa nje kule wanachoangalia kwako unavyokuja kanisani, nini kinatokea? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nini kinatokea kwako? Tutazaa matunda sawa, lakini nini kinatokea kwako? Kuna matunda ambayo yanatakiwa yazaliwe. Umuone Bwana kwa macho yako, sio Mungu wa baba yako. Na ndio maana hata Daudi akasema, mwanangu Sulemani, mjue sana Mungu wa baba yako. Manake ujifunze binafsi, umjue binafsi, umuone binafsi. Ni sawa umesikia story, Mungu wangu amefanya 1 2 3. Hapa nazungumza kwa watoto ambao mmezaliwa kwenye familia ambazo wazazi wenu mmekuta wanakuja kanisani. Hiyo sio ndo ticket ya wewe kumuona Bwana. Mtafute Mungu binafsi, umuone Mungu binafsi. Haleluya.
Usipofikia hatua hiyo, Uzia atakamata maisha yako, mambo yako yatavurugika, masomo yako atazuia Uzia. Kuna maombi ya wazazi wako yatakubeba, lakini kuna muda ambao unafika wewe mwenyewe unajibeba. Wacha nikupe hii. Musa alipokuwa mtoto alibebwa, alifichwa. Haleluya. Alifichwa. Mama yake akasema, nikafiche. Maana yake anamficha kiroho, maana yake umefichwa kwenye maombi, adui asikupate. Wewe mtoto nazungumzia, ambaye umezaliwa kwenye familia wazazi wako wanakuja kanisani. Haleluya. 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 Umefichwa na hayo maombi, lakini kuna muda jamaa likawa likubwa, afu likajitambua. Inatakiwa upate ufahamu. Usimtafute Mungu afu akili umeacha. Mwambie Mungu sana afungue fahamu zako, umjue zaidi. Uzia asizuie. Ili ufike viwango fulani vya kimaisha, lazima ufahamu wako ufunguke. Takuja nifundishe siku nyingine somo la ufahamu, jinsi adui anavyokamata ufahamu ili usimuone Bwana. Musa akafichwa. Kuna muda wa kusimama wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Uzia wako ni nani siku ya leo? Ukisoma kitabu hiki cha Isaya sura ya 10 ule mstari wa 27, Biblia inasema itakuwa ule mzigo wake utakapotoka mabegani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa siku hiyo, Isaya 10:27. Itakuwa siku hiyo. Umefika?
Katika siku hiyo mzigo wake,
Itakuwa katika siku hiyo ya leo. Sema leo. Sema leo. Watu wameondoka, wapo hapa. Sema leo.
leo, leo, mzigo wake utaondoka begani mwako,
Leo. Mzigo wako utaondoka begani. Mzigo wake utaondoka.
begani mwako.
Mzigo wako, mzigo wake. Mzigo wake, mzigo wako. Wa nani? Nani huyo? Hebu rudia hapo.
Tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako,
Siku hiyo ya leo. Subiri, twende na flow ya upako mdogo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako. Maana yake huo mzigo sio wa kwako. Kuna mtu ameuweka. Ni nani huyo? Ni Uzia. Ni Uzia ndo ameweka huo mzigo. Haleluya. Na anasema na nira. Twende, twende, twende.
na nira yake shingoni mwako.
Na nira yake shingoni mwako. Nira, ng'ombe wale tumetoka vijijini, akiwa analima ile nini ile ndio nira, amefungwa. Kwa hiyo ukimpiga anaenda huko, anaenda. Twende mbele, anaenda. Anaenda, anaenda. Nira. Uzia kama nira. Uzia kama mzigo mabegani mwako. Nira yako ni ipi ya Uzia ambayo inakufanya usimuone Mungu kwenye maisha yako? Nira gani hiyo? Huwezi kuishi maisha matakatifu. Hiyo ni nira inakupelekesha. Hutaki lakini unaenda. Hutaki lakini unafanya. Naongea na mtu hapa, shakarabaya likatayantiribusaka. Hautaki lakini nira inakwambia hivi, nimekufunga, twende. Mbona nimetubu leo? Twende. Mzigo umebebeshwa mzigo gani mama? Pako umefika unasema huu ugonjwa wangu. Huyo ni Uzia wa mzigo. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza, naenda kumaliza. Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa 15. Alafu ukitoka hapo andika Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili sura ya 9 mstari wa 30 mpaka 35.
Nitasoma Wafalme wa Kwanza 19:15.
Ndiyo.
Bwana akamwambia, enenda urudi njia ya jangwa la Dameski.
Huyu ni Eliya anaambiwa baada ya kutishiwa na mwanamke mmoja alikuwa anaitwa Yezebeli. Ni mwanamke kahaba, lakini ndani ya ukahaba wake kulikuwa na uchawi. Alikuwa anatumia uchawi, ukahaba kutumia uchawi.
Ukifika mtie mafuta Hazaeli
Biblia inasema ukifika mtie mafuta Hazaeli
awe mfalme wa Shamu.
Awe mfalme wa Shamu, ndio.
Na Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli.
Lakini pia na Yehu naye umtie mafuta awe mfalme, ndio.
Na Elisha mwana wa Shafati wa Abel Mehola mtie mafuta awe nabii mahali pako.
Na huyu Elisha mtie mafuta ya unabii, baada ya wewe yeye ndo atafata. 16.
16.
Hapo hapo mstari wa 16. Si umesoma 15? 16 endelea.
16. 16 nishasoma. Na Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli. Na Elisha mwana wa Shafati wa Abel Mehola mtie mafuta awe nabii mahali pako.
Endelea sasa.
Na itakuwa atakayeokoka.
Sikiliza hapo. Itakuwa nini?
Atakayeokoka.
Atakayeokoka, atakayesalimika. Atakayesalimika kwenye nini?
Na upanga wa Hazaeli, upanga wa Yehu, Elisha atamua.
Biblia inasema hivi, baada ya kuwatia mafuta hawa watu, kwa kuwa wewe Eliya umemuogopa huyu mwanamke Yezebeli ambaye ni kahaba, ukahaba wake anatumia kwa uchawi. Kwa kuwa umemwogopa, ukikumbuka baada ya Eliya kuwaua wale manabii 450, yule mwanamke akasema hivi, kwa miungu yangu na pia Eliya kesho pakicha Eliya kama bado atakuwa anaishi sio mimi. Jamaa akajawa na hofu, ndo akaenda kujificha huko, sijui nini na nini. Mungu akamtokea akamwambia hivi, wewe umeshindwa mzee. Sasa tia mafuta. Mtie mafuta Hazaeli, mtie mafuta Yehu, lakini mtie mafuta Elisha. Itakuwa kwamba huyu mwanamke akikwepa upanga wa Hazaeli, kuna upanga wa Yehu. Haleluya. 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 9 umefika? Reposha karabababa. Wafalme wa Pili 9:30. Kwa hiyo anaambiwa huu upanga akikosea Hazaeli akiwa hajamkata kwa upanga huu, basi Yehu aje amkate kwa upanga wake. Lakini hata Yehu naye asipoweza, kuna Elisha bado yupo. Leo nataka nikuhakikishie katika jina la Yesu, Uzia wako lazima afe. Watumishi wa Mungu wamejipanga hapa. Tunao wachungaji wetu hapa wamepakwa mafuta. Haleluya. Wamepakwa mafuta. Huo upanga leo utatumika kumuua Uzia wako. Wakati namalizia.
Hata Yehu alipofika Yezreeli, Yezebeli akapata.
Huyu ni Yehu. Kumbuka alianza na Hazaeli. Hazaeli maana yake alishindwa. Akaja nani? Rudi hapo chap chap twende.
Hata Yehu alipofika Yezreeli,
Huyu ni Yehu. Alipofika sasa kwa yule mwanamke kahaba.
Yezebeli akapata habari,
Yezebeli akapata habari.
Akatia uwanja machoni mwake,
Akatia wanja katika macho yake vizuri. Maana huyu mwanamke alikuwa anatega wafalme wapakwa mafuta wenye kitu kikubwa ndani yao.
Akapamba.
Haleluya. Haleluya. Wanaume, sio kila mtu akukutana naye tu, sio kila mwanamke. Hey! Njiwa akajileta mwenyewe, hatima yako inaenda. Haleluya.
Haleluya. Wengine wana uchawi, watakuvuta kwa uchawi. Huyu mwanamke aliposikia akajipaka wanja, lakini wakati anajipaka wanja yuko jege jege jege, uchawi. Anapaka wanja na nini mdomoni, ananena. Akiniona tu Yehu utafata kama mbwa anavyofata, kama mbwa. Haleluya. Nakwambia mambo ya kweli. Kuna watu maisha yao sio hayo. Sizungumzii tu kwako. Leo dunia ya leo watu wamekutana na watu ambao wameharibu hatima zao. Kwa sio tu kukuonya dhambi mbaya, acha dhambi, acha dhambi. Ujue hilo. Endelea, mimi nakwambia endelea. Mchungaji wako atakuja akwambie uache. Lakini mimi nakupa madhara. Una kitu kikubwa. Nakwambia hivi, mwenye kitu kikubwa ndio huwa anatafutwa ili kile kitu kiharibike. Ongeza kidogo hiyo volume, kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Anatafutwa mwenye maono makubwa. Na ndio maana lazima uwe makini sana. Kijana ambaye hujaoa na kuolewa, unakutana na nani kwenye maisha yako? Sema mimi jamani, yani nina bahati hapa tu na hapo roundabout watu watano wamenisimamisha, yani jamani. Naongea kwa kuchekesha, lakini naongea na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Umefika mtumishi? Hebu soma hiyo.
Nitaendelea. Akapamba kichwa chake akachungulia dirishani.
Akachungulia dirishani. Yehu yuko wapi ambaye amekuja kuniua? Ameshapata taarifa. Ulimwengu wa roho una taarifa yako wewe. Chochote unachotaka kukifanya, ulimwengu wa giza una taarifa yako. Kwa hiyo before hujaanza kuchukua hatua, wanakuwekea vizuizi, wanakuwekea uzia. Lazima utambue hilo. Na ndio maana ni vibaya sana kuanza mambo yako bila Mungu. Utakuja ulalamike hapa, oh, sioni Mungu kwenye hili kanisa. Ah, umeanza na nani wewe? Akachungulia, maana yake akachungulia dirishani, anachungulia adui kuona maono yako, kuona wapi unaelekea, ili amalize ndoto zako. Yusufu alishtuka. Mke wa bosi, njoo lale na mimi. Yusufu, nimekupenda kweli. Akamwambia alo, hey, hii ngoma haijatokea hapa baba. Hii ngoma iliuzwa kwanza kabla haijauzwa. Hii jibaba ilitupwa kisimani. Hey! Yusufu akamwambia yule mwanamke, yaani hii sio kiurahisi hivyo. Hii ngoma unayoiona, unayoisifia, unavyoisifia ilitupwa kisimani. Ilichukiwa na ndugu zake. Yeketerebosaka, lakini haikukata tamaa. Ilibaki imemshikilia Jehova. Hey! Ikauzwa, haikukata tamaa. Hey, hey! Kwa hiyo wewe mwanamke, haitatokea, haiwezekani kumtenda Mungu wangu dhambi. Tukipata watu kama hao kanisani, kanisa litaongezeka, kanisa litakuwa na utukufu, kanisa litainuka. I speak with a somebody here. Reketeleboshaka. Tupate watu kama hao. Mpe mama pale hiyo mic. Yakata ya teleboshaka. Walipakwa mafuta. Uzia hafi hivi hivi, anaangalia mafuta yaliyo juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wako wachungaji wamepakwa mafuta kwa ajili ya hiyo. Huwezi kumuua mwenyewe. Ah, wewe ni ngumu. Huwezi. Na wapakwa mafuta wao kina Yehu. Ukikwepa upanga wa huyu, unakutana na upanga wa huyu. Na upanga unajua ni nini? Upanga Upanga ambao ni neno la Mungu. Una neno. Kuna neno ndani ya watumishi wa Mungu. Hilo likitamkwa kwako, Uzia anakufa. Leo ni special kwa ajili ya Uzia. Sitaki maombi ya kulia. No. Uzia tunamwendea kwa kumuua. Huwezi kumuua ukiwa unalia. Huwezi kumuua ukiwa unalia. Kwa sitaki maombi ya kulia. Hayo tutayaomba baadaye. Hayo ni maombi ya kumruhusu Bwana afanye kitu ndani yako. Lakini tunaposhughulika na Uzia ni kukata. Na neno la Mungu, Ebrania 4:12, kwa maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, lina nguvu, lina nguvu, tena la choma, ni likali kuliko upanga unaojua wewe ukatao kuwili. Shakaraba ya nderebo. Linaweza likachoma, linajua mawazo yako, linaweza kutenganisha nafsi na roho. Hilo neno ni upanga, na huo upanga ndio tunaoenda kuutumia kumkata, kumchinja Uzia wako, ili maisha yako yawe huru, ili umuone Bwana. Mama yangu, there is a power in the name. Simama juu. Shakarabaya. Hey! Rapashike. Labda ni wewe usitake umkumbatie huyo Uzia, lakini ninachokuhakikishia hivi, leo lazima afe. Kuna nguvu isiyo ya kawaida. Hey! Reketereboshaka. Rianda rabababa. Yawezekana ni magonjwa. Ugonjwa umekuwa Uzia kwako. Yawezekana shida fulani imekuwa Uzia kwako. Unakuwa busy na ugonjwa muda wote, umemsahau hadi Mungu. Unafikiria, unalala, huu ugonjwa utaniacha kweli? Huyo ndo Uzia anakuzuia usimuone Mungu. Maana yake muda unaotumia wewe kutafakari Uzia, kutafakari ugonjwa, huyo ndo Uzia. Hauna muda wa kuomba, unatafakari itakuwaje. Huyo ndo Uzia. Hauna kazi, hujui ufanyaje, unatafakari, huna muda. Hey, hey, hey,
There is power in the name of Jesus.
hey. Nyosha mikono yako kwa Bwana.
There is power in the name of Jesus
Ndani yako uwe na utayari wa kusema kweli, Uzia wangu afe.
to break every yoke, to break every chain, to break every yoke, to break every chain. There is power in the name of Jesus. There is power
Yes, yes.
in the name of Jesus
Cha kuomba ni hiki: Mungu usinipite.
to break every yoke, to break every